Okay bana, leo tunaanzia hospitalini. Tunakutana mama yake na Devan akiwa anamtazama mume wake kupitia upande wa dirisha. Ghafla alitokea daktari, lakini daktari alipata kuzuiwa na bodyguard wa bwana mkubwa mzee Vab, lakini mama yake Devan ikabidi amwambie bodyguard amruhusu. Daktari akaenda akafanya kazi yake, akarudi akamwambia vipi hali ya mgonjwa? Akamwambia hali ya mgonjwa bado haijakaa sawa, ila naamini atakaa sawa. Sasa wakati anaongea kuhusiana na hali ya mgonjwa, kulikuwa kuna huyu nesi ambaye aliingia ndani kwa ajili ya kuweka sumu kwenye drip ya bwana mkubwa mzee Vabu. Ule mama yake na Devas akaona bunduki akaanza sasa kupiga kelele, ila bibi akasukuma pembeni na yule jamaa akakimbia. Mama yake na Devan akaagiza bodyguard akaita polisi. Sasa tukienda kwa upande wa pili tutakutana na Aziza. Aziza bana alikuwa anamuongelea bwana mkubwa Devan bila kujua kwamba anaanika mambo yote kuhusiana na bwana mkubwa Devan kwa bwana mkubwa Aras ambaye ni adui namba moja. Hasa kati anaendelea kupiga piga stori moja mbili tatu, bibi akamuuliza hivi, mbona kwenye kila jambo Aras unatokea tu ghafla ghafla na kati kuna muda tuhitaji msaada wako? Huku wakiwa wanapiga stori moja mbili tatu, bwana mkubwa alikuwa anatoa ramani kwa mfanyakazi wake Beidi, wakiwa wanafuata ile ramani kuelekea kwa bwana mkubwa alipokuwepo Devan. Kwa upande wa pili tunakutana na Yusufu. Hapa Yusufu bana anamfuata Bibi Zeliha kumwambia ukweli halisi, ukweli wa kwamba anahitajika asafiri na bahari kuelekea Ujerumani kwa ajili ya kufanyia operation na kupandikiziwa ini pamoja na figo. Lakini sasa bwana mkubwa akamwambia, tafadhali nakuomba unielewe, sina maana yote. Bibi Zeliha akamwambia, wewe nenda. Ah, bwana mkubwa akasema, mbona kiwepesi wepesi? Akamwambia mimi siendi kokote. Zeliha akamwambia wewe nenda ili uweze kuokoa maisha yake. Bwana mkubwa Yusufu akamwambia siwezi kwenda, siwezi kufanya upumbavu kama huo na siwezi kuacha katika hali kama hiyo. Ila bibi alimsisitiza na kuomba tafadhali uende ili uweze kuokoa maisha yake, mimi nitakuwepo hapa hapa na kusubiria. Bwana mkubwa Yusufu alimwagia sifa za kutosha Bibi Zeliha kwa kuwa mkarimu kama malaika. Kisha bwana mkubwa Yusufu akamwambia, haya, niambie na wewe ulikuwa unataka kuniambia nini? Bwana bibi akamwambia, sikiliza, hakuna chochote cha maana, tafadhali nakuomba tu upoteze wewe, nenda utanikuta hapa hapa. Hata kwa upande wa pili bana, tunakutana na kile kipimo cha ujauzito cha Bibi Zeliha ambacho Melissa alikichukua na kwenda kukitupa chooni kwao. Sasa mjomba Hashmit anahisi kabisa hicho kipimo ni cha Melissa, lakini bwana mkubwa akaanza kuhisi kama mwingine labda atakuwa ni nani? Nekla. Nekla akajitetea, mimi siwezi kuhusika na huo upumbavu. Sasa Hashmit akamtupia lawama zingine nani? Mama yake. Akamwambia mama, wewe jana ndio ulikuwa na huyu mwanaume wako, huyu baba kambo. Mama mtu akasema mshenzi kabisa, akampiga kofi mzunguko. Akamwambia mama, huo ndio ukweli. Sasa mimi nakwambiaje? Hata kule India alitokea maajabu. Bibi wa miaka 75 alipata kujifungua mapacha. Mama yake na Hashim alimind kinoma noma. Sasa Hashim akamwambia jamani, kunyweni maji ya kutosha. Naenda kuchukua vipimo vya kutosha nije niwapime. Yusufu akamwambia kila siku nikija hapa ni vibweka, ni vibweka. Yusufu akaelekea zake ndani. Sasa kuelekea ndani kwa Yusufu bana, alikuwa amekuja kwa ajili ya kupaki vitu vyake aende safari ya Ujerumani. Sasa bibi Melissa akanajaribu kumzuia, akamwambia unaendaje? Unaendaje? Anatamani kumwambia kwamba Zeliha ni mjamzito lakini anashindwa. Sababu Zeliha alimwambia asiseme kwa mtu yote. Bibi Melissa alimwambia sana ndugu yake, lakini ndugu mtu hakusikiliza. Mwisho wa siku Yusufu akaanza kuwakejeli sana mama yake pamoja na bibi Melissa, lakini mama yake alimwambia tafadhali nakuomba usiwe kama baba yako.